Ugonjwa yake ilikuwanga damu inaisha, lakini tangu niokoke niende kwa Apostle Mumia nini Lwanda, hajawahi kuwekwa damu. Na hata nashuhudianga hivyo sababu yeye alikuja akafanya, tukaanza kufanya ushirika upande hii na baba akakubali, tukatembea. Lakini hiyo kutembea baba bado ndio hii tunatembea.
Amen.
Mnaweza kosa kuniona Lwanda, lakini watu wangu wamekuja, mimi niko huko kwenye niko nasema Lwanda tunaendelea.
Amen. Amen.
Sisi ni watu wa Jordan Healing Center. Headquarter iko wapi?
Rwanda.
Wamjui. Headquarter iko wapi? Hapa wanatakana kuja huko tena. Ngoja. Headquarter iko Lwanda. Si ndio? Na huko headquarter ndio tumeanzia kufuata uponyaji.
Ponyaji.
Sitamaliza wakati mingi, najua baba anakuwa na mambo mingi.
Yes.
Nimekukaribisha vile watoto wako wamesema unawapotelea.
Amen.
Haya. Barikiwe sana.
Tumshangilie kwa jina la Yesu. Sema amen. Kabla sijaimba pambio, nataka nikaribishe mitume. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenye anakaa karibu na wewe, mwambie uniwachie nafasi.
Niwachie nafasi.
Nataka nipokee
Nataka nipokee.
nikiwa huru.
Nikiwa huru.
Sema amen. Mwambie yeye funika mdomo na tega sikio.
Funika mdomo. Tega sikio.
Sema amen.
Amen.
Tuko na wachungaji mahali hapa kwa sababu nataka nisikie kama wamekaribisha mitume, alafu nataka nikaribishe mitume atuletee mambo yote. Sema amen.
Amen.
Pastor John, karibu. Tumshangilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ufimbire nomba. Hallelujah.
Amen.
Si karibuni sana.
Amen.
Askofu baba na timu yako, nasema karibu.
Amen.
Mjisikie uko kwa nyumba yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niambie watu wa Mayoni. Siku moja nikajifunza kitu, nikavuna tawi, si ndio? Nikawa ninafundisha.
Yes.
So ikiwa hiyo tawi limetoka, inafanya aje?
Halina uhai.
Halina uhai.
Yes.
Sasa mtu mwenye anafanya sisi mnatuona venye tuko. Tuko katika mtu mmoja.
Huyo.
Amen.
Yaani kunyolanga matsu kurula kuye.
Yes.
Kunyolanga matsu kurula na mtoto wa nyoka.
Uye. Ni nyoka.
Karibu.
Tumshangilie kwa jina la Yesu. Sema amen. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu, na kusalimu katika jina la Yesu. Habari yako? Uko mzima? Hata nami ni mzima. Ofisi ya Jordan pamoja na ofisi ya hapa na viongozi na washirika na wageni ambao mmekuja, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mimi nampenda Mungu sababu bila yeye siwezi lolote. Kitu kikubwa kwamba mimi nilipoingia Jordan niliingia na shida, nilikuwa nimechoka. Nilitoka PAG. Mke wangu alikuwa mgonjwa, akawa daktari ameniambia kumaliza miezi 3 akufe. Alipokuja tu nikaenda kwa ibada.
Alikuwa amewekewa catheter kwa
Alikuwa na shida ya uzazi na wakakata, wakati amefanyia upasuaji mara 3. So wakati akipata mtoto mara ine alipofanyia upasuaji, hii ilipatikana kwamba kwa tumbo yake kumeoza na alikuwa hawezi enda choo kwa muda na akakaa kwenda Nakuru. So chenye kilifanyika, walikata mala wakatoa hii mala nje. Sasa akienda cha anaendea kwa catheter. So nikaambiwa na daktari, enda tafuta tu mwingine, huyu hatamaliza miezi 3.
Anaenda.
Na namba 2 rudishia hata wazazi wake, wewe bado kijana mdogo. Lakini nilipokuja kwa mtume tu kwa ibada, kwanza niliambia mke twende kwa mtume, akaniambia siwezi enda. Ati huyo, siwezi, huyo ni mganga, siwezi enda huko. Mimi nikaenda peke yangu na imani, nikaambia Mungu kama kweli nimesikia ushuhuda anatenda, si niende. Nilipoenda tu kanisani, nikakaa nikaambia mtume, mke wangu ningependa umuombe na hataki. Akaniambia wachana na yeye atakuja tu. Sasa mtume akaleta tu ibada moja, si mbili, moja.
Moja.
Moja tu.
Moja.
Nikaona mtu ako kwa watu anaimba. Na hapo ndio Aliniambia
Amen.
Neno moja atakalonena juu ya maisha yako utafanya vile nilifanya.
Amen. Amen.
Alafu nilipoingia kwa hii kanisa nilikuja tu kama mshirika, mtu ovyo. Sikuwa najua kuvaa. Hata wakati mwingine alikuwa anatengeneza kola. Siku nyingine ananiambia bwana, hata wewe wakati mwingine bwana, si unavaa socks.
Oh.
So alinifundisha hata kuvaa.
Sasa uko smart kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na nikakaa tu kama mtu hivi hivi. Nikakuja ikafika mahali wakaleta ile inaitwa kwamba wanataka wachungaji. Twende college.
Yeah.
Nikawa sina hata shilingi, sina chochote.
Yes.
Tukajitoa Lusi watu nne tutaenda college.
Amen.
Tukaanza kusoma pamoja na huyu.
Yes.
Wale wenye tulienda nao wakakaa kando.
Yeah.
Tulipomaliza college, sijui mahali pesa ilitoka, nilikuwa wa kwanza kumaliza fees bila kuomba popote, bila kanisa kunifanyia harambee.
Amen.
Mungu alikuwa anakuza tu watu.
Yes.
Sikuwahi jua kuna siku nitaitwa pastor.
Amen.
Hata kwa maisha sikuwa najua, nilikuwa mtu ovyo.
Amen.
Hata sikuwa nabembeleza watoto ya watu. Nilikuwa tu ovyo, lakini kulingana na maagizo na mafundisho na ukali wake, ni mkali, alinichapa, amenichapa mara kadhaa. Lakini kumbe hiyo kiboko ilikuwa ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Yaani alinipitishia mahali, kisha baadaye akaniweka kuwa mchungaji wapi? Lusui. Mahali penye nimedharauliwa, mahali penye yani penye haufai kufanya, anakuambia wewe utakuwa mchungaji hapa.
Yes. Amen.
Wewe fikiria uwe mchungaji kwenu na watu wanajua tabia yako mbaya.
Amen.
So nilikaa pale, kumbe ilikuwa ni mtihani. Kidogo akanipeleka main church kwa muda kidogo, akaniambia utaenda Mumias.
Amen.
Nikakuja hapa Mumias nikakuta watu nne.
Yes.
Nikajiuliza hapa ndio nitapata. Na nikaambia Mungu, wewe ndio unayeita watu.
Mm.
Wewe ndio utakayeleta watu.
Amen.
Siwezi nikasema nimeleta mtu hapa.
Yes.
Wewe kama uko hapa ni Mungu amekuleta.
Yes.
Na ni sababu yenye amekuleta utapokea.
Amen.
Kwa sababu ya mdomo wake ni mkali. Ndio, lakini unajibu.
Inajibu. Tumshangilie kwa jina la Yesu.
Kikubwa kwa vyote, kikubwa kwa vyote ni kwamba tangu nikuja hapa Apostle Nduma mahali pazuri. Hawa watu ni waungwana, wananibembeleza si wabaya sana.
Amen. Amen.
Ni wazuri, walinikaribisha, wananipenda nami nawapenda. Hatujawahi pigana nao, na tena Mungu anatenda miujiza na kanisa linaendelea kukua.
Amen.
Nanyi kama nimewakosea msiseme leo sawa? Lakini wanasema hakuna kosa. Kwa hivyo Mungu ni mwema
Amen.
Kila wakati.
na kila wakati mimi ni wenu na niko chini ya apostle.
Mungu ni mwema. Amen.
Aliniita nifanye kazi na nafanya kazi tena, akiniambia enda kwingine mniachilie ni Amen.
Amen. Shangilia Yesu penye uko. Nataka usimame kwa miguu zako miwili, simama juu. Nataka ufanye hivi. Baba! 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 Baba!
Baba!
Baba ndio huyo. Tumshangilie kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kunileta Mayoni Yesu kwa udongo huu.
Yes.
Umenienea usiku kwamba naenda kupigana vita. Nimeona ukiua wanajeshi haswa, uliniambia ni wa Sudani. Nimeshiriki na watu niliokuwa nao kwa barabara. Sikujua ni wapi, na wakati nimekanyaga hapa, Yesu ameniambia kwamba hapa ndio utaua majini, ndio utaua
Yes. Yes.
Umenena ndani ya moyo wangu Mungu, kuna mtu hajajenga, kuna mtu hajaoleka, kuna mtu watoto wanasumbua, kuna mtu pesa zimechukuliwa. Leo chochote ambacho kinasumbua mtu kinauawa katika jina la Yesu Kristo. Amini penye uko, amini penye uko. Wale ambao wananifuatia kwa mtandao, amini tu. Nimetumwa na Mungu leo kwamba kuna kitu kinaenda kuuawa, kuna kitu kinaenda kuondolewa, kuna kitu kinaenda kupigwa, kuna kitu kinaenda kuondolewa, kuna kitu kinaenda kuharibiwa.
Yes. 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 Ndio.
Chochote ambacho kinasumbua maisha ya mtu, chochote ambacho kimekaa kwa maisha ya mtu, chochote ambacho kinasumbua, chochote ambacho kinahangaisha, mizimu yoyote,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
power zote za kishetani, nguvu zote za
Katika jina.
Wacha kuangalia wenzako, shida ni yako peke yako. Wewe unaungwa na mgani? Wewe unaungwa na mgani? Chenye kinakumba kwa tumbo, chenye kinafunga familia. Hakuna saa ingine miujiza. Sani.
Chenye kimekwama kwa shingo, chenye kinauma kwa kifua, chenye kinauma kwa mgongo, mizimu yenye inakusumbua, mapepo ambayo yanakunyonga, ibilisi ambayo amekushambulia, roho za kale, roho za wanadamu, kwa jina la Yesu inaondolewa. Labda unielewe, hakuna mtu atanifuata kuniongelesha leo. Sitaombea watu baada ya kuhubiri, namaliza saa hii. Naambia hiyo uvimbe itoke. Hakuna mtu atanifuata kuniongelesha. Kama mtumishi umepoteza, naamuru pepo lolote, naamuru uganga wowote, naamuru udhaifu wowote, naamuru magonjwa yoyote.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, nione mkono wako, nione neema yako,
Siku ya leo, nione mkono wako, nione neema yako, nione kufunguliwa na wewe. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa, niweke huru, Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa, nione wokovu wako, Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa, nione kukombolewa,
Bwana Yesu, kuanzia sasa, niweke huru. Bwana Yesu, kuanzia sasa, nione wokovu wako. Bwana Yesu, kuanzia sasa, nione kukombolewa.
Sijakuroga, ninaenda. Nimekaa miaka mitatu. Nadhani mwaka umeisha.
Yes.
Haujui utaniona tena lini. Haujui utaniona lini tena. Nataka utumie nafasi hii vizuri. Sijui utaniona lini tena. Yesu hana dini. Yesu si wa Wakristo peke yake. Yesu hakuwa Mkristo. Yesu hana dini. Anakupenda tu hivyo vilivyo. Yesu hana dini. Yesu si Mkristo. Yesu si Mkristo. Labda hujui kuomba. Nataka utaje tu chenye unataka. Nataka utaje chenye unataka. Yesu hana dini. Yesu hana dini. Yesu hana dini. Yesu hana dini. Yesu hana dini.
Kufanya utafanya.
Ndio Bwana.
Ukipata mtu mwenye atakuamini utamfanyia.
Ndio Yesu.
Kuna figo mpya kwa store.
Oh yes.
Kuna uzazi mpya kwa store.
Ndio.
Wewe uliyeumba unaweza umba upya.
Ndio.
Hujawahi choka.
Ndio Yesu.
Hujawahi shindwa.
Ndio.
Leo Mayoni wakujue.
Ndio.
Leo Mumias wakujue.
Ndio Yesu.
Uliponya Yasina akiwa hospitali Baba.
Ndio Bwana.
Leo ni mzima.
Yes.
Ulifungua watu hapa.
Ndio.
Kama kuna yeyote ambaye amekuja na shida, amekuja kukutafuta wewe.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu ananifuatilia kwa mtandao na ako na hitaji lolote,
Yes. Ndio.
umuonekanie Baba. Wewe unafanya miujiza.
Ndio.
Wewe unabadilisha hali.
Ndio Yesu.
Unatoa mtu kwa mavumbi.
Ndio.
Unamketisha na watu wa heshima.
Ndio Yesu.
Unalisha mwenye hana chakula.
Ndio Yesu.
Waliozaa watoto wakifa wanaweza lea.
Ndio Yesu.
Hujawahi shindwa Yesu.
Ndio.
Hujawahi shindwa.
Oh yes.
Hujawahi shindwa.
Ndio Yesu.
Hujawahi shindwa Yesu.
Ndio Yesu.
Tena tena.
Tenda Yesu.
Tena tena.
Tenda Yesu.
Tena tena.
Tenda Yesu.
Tena tena.
Tenda Yesu.
Ili tukusifu. Ili tukuabudu. Ili tuseme unaweza. Wewe ni mwaminifu. Asante kwa uwepo wako. Sema siku ya leo Bwana Yesu.
Siku ya leo Bwana Yesu,
Neno lako nilisikie.
neno lako nilisikie,
Imani yangu ikainuke.
Imani yangu ikainuke, Maisha yangu yabadilike.
Maisha yangu yabadilike. Kuanzia leo.
Kuanzia leo Sitakuwa nilivyokuwa.
Sitakuwa nilivyokuwa. Nimebadilika.
Nimebadilika.
Nimeinuliwa.
Nimeinuliwa.
Nimepona.
Nimepona.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Amen.
Amen.
Nashukuru. Mwenye anachukua picha yangu achukue picha nzuri yangu vizuri.
Amen.
Tunaweza keti. Shika kiti chako kiambie kiti.
Amen. Amen.
Kama uko na kiti chako karibu kishike, kiambie kiti.
Amen.
Watu huko waongei. Pastor, sitarudi. Sema kiti.
Kiti.
Kiti cha muujiza wangu.
Kiti cha muujiza wangu.
Ninapokukalia, ninakalia maadui wote.
Ninapokukalia, Ninakalia maadui wote.
Hawatawahi ona mwanga.
Hawatawahi ona mwanga.
Sema Yesu.
Yesu.
Uliye nuru ya kweli.
Uliye nuru ya kweli.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Amen. Tuketi.
Amen.
Wanasema huko ni wapi? Mayoni. Mucheka. Nadhani inaendelea. Nadhani inaendelea.
Ndio baba.
Nadhani inaendelea. Kuna watu wananitafuta kutoka ng'ambo, kuna watu wananifuatilia.
Ndio.
Mungu akipenda, kukienda vizuri kama yote itakuwa sawa, December itakuwa Amerika. Kuna watu wanafuatilia kutoka mbali.
Amen.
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 Wanataka ukiona kasoro yote unaniambia haraka.
Yes, sir.
Amen.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza,
Unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nashiriki nanyi neno fupi. Nashukuru mzee Kiwanja, nimemwona.
Amen.
Nilipata binti yake nilipokuja kutembelea kanisa. Chenye nilifurahi nilipata kanisa mlango hiyo iko wazi.
Ah.
Nikasema kuna watu wanapenda Mungu. Yaani inamaanisha kila siku inafunguliwa. Inakaa wazi. Mwenye anataka kuomba ingie. Ama mnafungua kwa sababu hakuna vitu ndani.
Hapana.
Ingekuwa na vyombo bado mngefungua.
Zinatolewa.
Hizo kelele nyonyesha watoto wako, unataka kimya kidogo kwa ibada. Watoto mdogo unaweza mcontrol, mpe chakula, ita Bwana Yesu atukuzwe. Tumefurahi kuonana. Nimekuwa mrefu ama mfupi? Eh? Nimenenepa ama nimekondeana? Ama sijabadilika? Mnaniita siri ama? Nataka nitumie muda mfupi kubadilisha maisha ya mtu.
Amen.
Na sijui ni nani.
Amen.
Sina upendeleo, ukuwa umeniona leo, ukuwa umewahi niona. Na ukikataa kupona, kesho niko na mali na hudumu.
Amen.
Jumamosi nitahudumu Kisii. Ukikataa kupona hapa, kuna mtu atapona tu Kisii.
Amen.
Wewe unaweza amua kukataa. Ni wewe mwenyewe. Uwezo kifungu kiko na wewe kuamini. Vita ingine uniachie, hizo nitapigana. Amen.
Amen.
Vita vingine uniachie, lakini wewe amini. Kuamini ni kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika.
Amen.
Natamani nikutane nanyi mabomani mwenu kama kuna magari
Amen.
na nyumba za kifahari. Kama bado napangusa na mafi ya ng'ombe chini na kubadilishia maisha.
Amen.
Na mtakapobarikiwa na mkumbuke kanisa pia.
Amen.
Amen. Niko na kazi na mzee wa kiwanja leo, sitaenda sana. Tulimpoteza mtoto wa Fremont, ndugu ya Festo. Ninawaona wakiniomba wazike Tuesday ijayo. Mazishi yetu kule, watu ambao huja na wajua ni wachache, hawapiti watu watano. Sijui hao wenye wamebaki watakaa mawe milele duniani, sababu jaribu kusacrifice, kuhudhuria wakati tunafanya vitu kule. Itakuwa ngumu mimi kuleta watu hapa na wewe hujawahi hudhuria mambo yenye watu wanafanya. Tunazika mtoto wa ndugu ya Mwalimu Festo, anaitwa Fremont, mtoto wake anaitwa Neema, namzika Tuesday. Apostle, Bunyore ni mbali, hakuna fare. Sasa kama Bunyore ni mbali, hakuna fare, wewe utafika lini Mombasa? Wewe utafika lini Amerika? Si hapa tu, hapa tu. Kuna wakati mlikuja kanisani hapa mkiwa wageni sana, Ikoli. Tulikuwa hatujajuana, nilienda. Nilala hapo kwa baridi na Inspector Korongo. Nilileta vyombo. Nilikodisha magari, nikabeba watu. Wacha hata hiyo, nilihubiri kwa ugumu. Niliposimama kuhubiri kwa matanga Ikoli, mtoto mwenye alianguka kwa hii Nzoia hii. Inaitwa Nzoia. Ni Nzoia hii. Niliposimama kutaka kuhubiri, nyuki wakaingilia hapa kwa shingo, wakateremka. Mmoja kaning'ata hapa, mwingine kaning'ata hapa. Na nataka kuhubiri. Na sikuact kama mwenye nimeng'atwa. Nilihubiri tu.
Amen.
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 So wewe ukisikia kuna kazi kule na huhudhurii, sasa itakuwa ngumu mimi kukusaidia pia. Wanaohudhuria vitu vyetu huko ni wachache na wajua. Nyinyi wote ni wa thamani, tuhudhurie tu.
Amen.
Usikuje kwa nia ya chakula, usikuje kwa nia ya kuheshimiwa. Wewe hudhuria.
Amen.
Na sasa bado mko wachache. Sasa washirika wangu labda ni watu karibia 3,000 peke yao. Watu wachache. Bado naweza kujua. There's still room ya kujua. Wewe nasikia umejenga. Umefanyaje makosa kujenga bila kanisa? Unasumbua Mungu. Nasikia umejenga. Nasikia nimepigana tena kujenga, mimi sijui.
Kwake juzi nimeona mtu mwingine amevimba uso hivi, ni mwalimu anakaa hapa Matungu. Ni shemeji ya huyu nadhani. Amekuja hadi kwangu. Siku yenye watu wanatoka huko wakija kwangu. Mamangu Sara ndio mara ya pili akija kwangu. Wewe unajiita mshirika wangu, hujawahi kuja kwangu. Uliza jirani yako, unajua kwa apostle? Hujawahi fika.
Manya. Manya hapo.
Unajua? Anasema mkigoma naacha kuhubiri. Umejua uzuri? Uzuri hakuna mtu amenilipa nihubiri. Naweza achia hapa na
Amen.
kwa sababu chakula cha watoto haugawii. Ugawi. Lakini najua mtaniambia hata umbwa inakulanga yenye imeanguka. Kwa hivyo nitaangusha angusha tu nisiwapee chakula chenye ama niwapee chakula. Si mfupa. Nataka nyama yenyewe. Natamani nihubiri na kwa kila mmoja.
Amen.
Amen. Tunazika Tuesday. Jikaze raundi hii. Jikaze.
Amen.
Mnaweza tafuta hata kwani wakati wa Marilyn mlikuwa mnafanya nini? Pastor Angeline mlikuwa mnafanya nini? Mnakuja na Nissan ama mliogopa mtakufa? Kwa sababu ile ilirudi nyuma. Ile muachane na tafuteni ingine. Chukueni Nissan kama Mayoni, kujeni. Na mkiwa na maringo kama Beatrice, bebeni njugu zenu mkule. Inakubali, mbona muhudhurie? Kama ni sawa unasema sawa sawa.
Sawa sawa tutabeba.
Bwana Yesu apewe sifa. Hudhurieni mambo mengine. Kwa sababu kesho ikikugonga ama ikikuuma utapata kwamba ni shida. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sauti yangu inafika penye huko.
Amen.
Pastor John, unafika huko?
Ndio baba.
Kuna watu wanaandika vitu hapo.
Ndio.
Kuna watu wanasikia.
Ndio.
Okay, kama unanisikia andika tu, labda nijue kama unasikia. Na kama unaweza share, kama unaweza share. Tuko tayari, tuko Mumias, Mayoni.
Yeah.
Tumekuja kutembelea watu wa huku, watu wa dhamana.
Amen.
Ni Thursday, wengine wameenda kazi, hawa wamepatikana.
Amen. Amen.
Huku kuna ushuhuda mwingi na mwingi sana.
Amen. Amen.
Na zaidi sana hapa tuko na Waislamu ambao wamempenda Yesu.
Amen.
Na nimeambia Waislamu Yesu si Mkristo. Waislamu wanakubali Yesu kwamba ni mtume na wanamuita Isa. Yesu hana dini.
Amen.
Yesu hana dini. Yesu si Mkristo. Yesu ni Kristo. Yesu haezi zaliwa.
Amen.
Yesu haezi zaliwa. Mwenye alizaliwa ni Kristo.
Amen.
Hiyo tutaingia baadaye.
Amen.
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 Mwenye alikufa ni Kristo.
Yes. Amen.
Okay, tutaingia hiyo siku nyingine.
Amen.
Ndio maana hata wakati babangu leo hii namuita Matthew, lakini alikuwa anaitwa Idris.
Matthew,
Olo. Kupona kwake na mtoto wake sikumwambia okoka kwanza. Mwenye kuambia okoka kwanza ndio upone, leo tutamwaibisha. Ataona bado naitwa Fatuma lakini umepona.
Amen.
Mbona watu hawanielewi hapa? Tunaelewana lakini?
Amen.
Unajua kuna watu wanakuja kwako na ujuzi na elimu.
Yeah.
Anakuambia rudia maombi hii. Leo nilikuwa nataka ukalimani kwa lugha ya kwenu. Sijui kweli. Nataka ikuwe tamu.
Yes.
Njoo Silas.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi nisaidie kazi kwa kukalimani. Jaribu.
Amen.
Na hivi karibuni tunaenda kutembea.
Amen.
Niache kwenda Kisii kuja Harambee. Ndio nyimbo za Kisii sasa. Jumamosi hii.
Yes.
Jumamosi mzuri.
Yes.
Nikuje.
Yes.
Amen.
Naenda kwa tayari kutuhost.
Amen.
Amen.
Amen. Natamani nirudi.
Komba nacherere.
Basi wacha tukule leo kwanza.
Lekha khulie nyanga ino mberi.
Yes.
Kama itawapendeza,
Yes. Yes.
Nitsa khubachamisia,
basi tutarudi tena.
Amen.
khulakalukha khandi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Chapetso.
Shika iendelee. Inaendelea. Nani atasukia? Mtoto mdogo ni mzuri. Huyu nitachapa mateke hapa sasa. Wapi kuja? Usishike chochote. Kama unanipata niandikie tu hapo, nakupata, nakupata, nakupata. Naona Patience Aswani unaangalia, naona Shalin Shali unaangalia, Felicitas uko Saudia unaangalia, ninaona Emma Muna uko Taki unaangalia. Yeah, naona Shalin unaangalia uko Bungoma. Yeah. Ya tuko Mumias. Mwenye alikuwa amenishikia elewi. Usiguze chochote. Mtu akipiga simu unakata. Yeah. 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 Yeah, yeah, iko sawa, iko sawa. Nikuje? Nikuje Mayoni, nikuje Harambee. Basi tukule leo chakula.
Khulie shiakhulia nyanga ino.
Tushibe.
Khwikure.
Tukikuja Harambee, tusisaidie wewe, tusaidie wengine.
Nikhwitsa Harambee, khulakhonyewe tawe.
Amina.
Amen. Amen. Ninyi unachezea, simama tusichezeshe. Bwana Yesu apewe sifa.
Olainia ikamera ta.
Natamani nikusaidie leo.
Ndikomba bakhonye nyanga ino.
Alafu wewe twende na wewe tusaidie wengine.
Naye
Hautaishi hapa kusaidiwa.
Sholekhalana ulokhonywa tawe.
Hata wewe utasaidia wengine. Na hiyo ndio urembo wa maisha.
Nobona nokhwirembesha khubulamu.
Uzuri wa maisha ni kusaidia watu.
Obulayi bwa bulamu nokhonya omundu undi.
Ndio maana hata leo kama nitalala usingizi,
Nikhulokanyanga ata nalakona tsindolo,
ni msiwahi niona tena.
Mulamulolakho ta khandi.
Nitabaki na sifa.
Yetsa khutonga sa nende
Kuna mwenye atasema, nimevaa sababu ya huyu.
Khunene ulabola, Ndifwala khulwokhubera uno.
Mwingine atasema, nimelipa karo kwa sababu ya huyu.
Oundi alabola, Endipire school khulwokhubera uno.
Kuna mwingine atasema, niko na nyumba sababu ya huyu.
Oundi alabola, Khulwokhubera uno.
Uzuri wa maisha ni kusaidia watu.
Amen.
Huo ndio urembo wa maisha.
Obona obulayi bwo bulamu.
Hiyo ndio urembo wa maisha.
Obona okhwirembesia obulamu.
Hiyo ndio urembo wa maisha.
Obona okhurembesia obulamu.
Urembo wa maisha.
Yes.
Ubona bulamu, bulayi bulamu.
Obulayi bwo bulamu. Amen.
Kusema kuishi, umesaidia wangapi?
Nobola okhumenya, Okhonyile banga?
Usiniambie wewe ni mwalimu.
Sholabola oli mwalimu.
Usiniambie wewe ni daktari.
Sholabola oli daktari.
Niambie umesaidia wangapi?
Bola okhonyile banga?
Umepeleka wangapi shule?
Oyile banga khusikuli?
Umejengea wangapi?
Amen.
Umbashile banga?
Umehifadhi wangapi ama wafadhili?
Olindile banga nomba
Umelisha wangapi?
Olishile banga?
Huo ndio urembo wa maisha.
Amen.
Ndivyo bulayi bulamu.
Nibwo bulayi bwo bulamu.
Amen.
Ndio watu waseme fulani alikuwa mzuri.
Kha bandu babole John yabere omulayi.
Ndio watu waseme fulani tutamkosa.
Silas khulamukosa.
Kwa sababu ulisaidia wangapi?
Khulwokhubera wakhonya banga?
Leo nimekuja kukusaidia.
Nyanga ino khwitsa khukhonya.
Na chenye kiko ndani mwangu.
Neshili mwisie.
Baada ya wewe kupona.
Ewe khuwona.
Baada ya wewe kupona.
Khulwe okhuwona.
Baada ya wewe kupona, iwe niwakhamala khuwona.
Ewe niwakhamala okhuwona.
Wewe ukishapona, utaponya wengine.
Ewe niwakhamala okhuwona,
Watu wa Mayoni muko vizuri kweli?
Abandu be Mayoni muli bulayi?
Niko na kanisa langu main church.
Andi likanisa eBunyoleli.
Niko na washirika.
Abali nende abashirika.
Huwa wanaruka.
Barukanga.
Huwa wanafunguka.
Bafungukhanga.
Mimi sikaangi kwa watu kama hawa.
Shekhalana abandu
Niko na kanisa la maana.
Andi likanisa lilayi.
Amen. Nikioa, nitakuja kaa huku kidogo honeymoon.
Nateshia, Aletsa
Angalau niwachangamshe.
Tatale.
Angalau nirudi kuwa vizuri.
Aundi khukalushe khuba bulayi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa nyumbani kwa baba unachangamka.
Noli wa papa osangalanga.
Kwa sababu kule kwa boma wanakusengenya.
Mwitala mulia bakhumonyanga.
Kwa sababu kule hawakupendi.
Mwitala mulia bakhuchama ta.
Lakini ukiwa kanisani, Daudi anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba.
Lakini noli mukanisa, Daudi abola, ndasangala nibambola
Hatutafurahi sababu tuna nguo mpya.
Shikhwitsa khusangala khulwokhubera khuli nende ingubo imbiakha ta.
Hatutafurahi kwa Sababu tumekula keki.
Shikhulesangala olwokhubera khulile ikeki ta.
Tutafurahi kwa sababu tumeingia kwa nyumba ya Baba. Kwa sababu kwa nyumba ya Baba kuna uzima.
Olwa munzu ya Papa khulimo obulamu.
Kwa nyumba ya Baba historia inabadilika.
Papa.
Kwa nyumba ya Baba tunapata amani. Kwa nyumba ya Baba mapepo yanaondolewa. Daudi alizuiliwa kwenda kwa nyumba ya Baba kwa sababu alikuwa amemwaga damu, alikuwa amechukua wake za watu.
Daudi niyekalilwa khutsia munzu ya Papa lwokhubela yali atsushile malasi, yali abukula bakhasi babandu, lakini niyekalilwa omwoyo kwaye kwali kusinyishe.
Lakini alipozuiwa, moyo wake ulikuwa na huzuni. Na siku yenye alifanyiwa clearance,
Inyanga yakholelwa amakhuwa makekele nalekhulwa kwanyala khutsia, abola
akaachiliwa kwamba anaweza enda. Anasema, nalifurahi nilipoambiwa. Usikae na huzuni.
olekhala nobelele ta.
Mume wako kupiga sio yote,
Omusatsa khukhupa shikali kosi ta,
kulala njaa sio yote,
okhulekha fyosi tawe,
kuachwa na familia sio yote,
okhulekha ifamili yosi fili fyosi ta,
kupigwa vita vya shamba sio yote.
bunyasi ni kosi ta,
Lakini ukiruhusiwa kuingia kwa nyumba ya Baba, kila kitu chenye ulinyimwa, kila kitu chenye ulitamani, unaweza kukipata.
lakini khwinjila munzu ya Papa
Mayoni.
emayoni
Nimesema hapo anahitaji hapo.
babola bari etaba
Nimeonyesha wengine Mumias mara ya kwanza. Nimeonyesha kampuni ya miwa.
abekesie lishini lya ming'onye,
Nimewaleta, kuna mmoja amekuja mara ya kwanza.
oundi yetsele lwambeli.
Na nashukuru sana. Asante mzee Kiwanja.
Asante mzee
Nitakuwa na wewe kwa wakati wetu.
wala
Wewe ndio umenileta na umefanya watu watapona pona hapa.
eurere.
Nataka nihubiri sasa.
Kenyanga ndirwatse, ndirwatse.
Nataka nihubiri sasa. Nataka nihubiri kuhusu mlango ambao maombi haiwezi fungua.
Yenya khulomaloma khulikhuwa omuliango kwa malamo kanyala okhwikula, kalanyala okhwikula.
Karanya. Kuna milango ambayo maombi inaweza fungua.
Khuli nende emiliango masayo kanyala okhwikula.
Lakini kuna mlango ambao maombi haiwezi fungua.
Khuli nende omuliango khulwa masayo kanyala okhwikula ta.
Kuna mtu amekuja nimwombee.
Omundu yetsele asayirwe, alakhola, alakhola, lakini khuli nende omuliango kwa masayo kalanyala ta,
Hiyo nitafanya. Hiyo nitafanya. Lakini kuna mlango yenye maombi haiwezi. Hiyo nitakwambia cha kufanya.
alakhubola shalakhola.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Uko tayari kusikia hiyo?
Unyola
Najua unataka uombewe kwa kila kitu.
emanye wenya osayirwe buli shindu,
Nitaomba kwa cha kuombewa.
yetsa okhusaya khushilia shitsa okhusayirwa,
Na nimekuja kufundisha kwa chenye maombi haifanyi.
yetsile okhwechesia khushilia sha masayo kalakhola ta.
Amen. Kwa sababu ukikaa hapa na useme kwamba nikuombee ifanyike yote,
Khulwa wikhale ne bakhusayile kano kosi kekholeshe kosi, akandi kolakhola ta shikekholekha ta, khuli akandi nolarula ta shonyola ta, khuli akandi noleruma ta sobukananakho tawe.
kuna zingine usipofanya haitafanyika. Kuna ingine usipotoka hautapata. Kuna ingine usipojituma hautakutana naye. Nataka niongee kuhusu mlango
Ndenya khulomaloma khumuliango
yenye maombi haifunguagi.
kwa masayo kafungula ta.
Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia hapo kuteremka. Nitasoma Kiingereza. Kelele nyingi mno kanisani. Now about the time Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church. And he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. And when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to four quaternions of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. And when Herod would have brought him forth, the same night Peter was sleeping between two Soldiers, bound with two chains, and the keepers before the door kept the prison. And behold, the angel of the Lord came upon him, and the light shined in the prison. And he smote Peter on the side and raised him up, saying, "Rise up quickly." And his chains fell off from his hands. The angel said unto him, "Gird thyself and bind on thy sandals." And so he did. And he said unto him, "Cast thy garment about thee and follow me." And he went out and followed him. And we know that it was true which was done by the angel, but thought he saw a vision. When they were past the first and the second ward, they came unto the iron gate that leadeth unto the city, which opened to them of his own accord. And they went out and passed on through one street, and forthwith the angel departed from him. And when Peter was come to himself, he said, "Now I know of a surety that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews." And when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered up together praying. And as Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to hearken, named Rhoda. And when she saw Peter's voice, when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter stood before the gate. And they said unto her, "Thou art mad." But she consistently affirmed that it was even so. Then said they, "It is his angel." But Peter continued knocking. And when they had opened the door and saw him, they were astonished.
Amen.
Mlango ambao maombi haiwezi fungua.
Omuliango kwa masayo kalanyala khwikula tawe.
Kuna wakati mgumu kwa kanisa.
Khunende efise fitinyu mukanisa.
Kanisa lilikuwa na huzuni, lilikuwa limepigwa, lilikuwa limehuzunishwa.
Likanisa lyali nelibere, lyali likhupilwe, lyali liberere.
Na
Nefisefo efisefo
wakati huo kanisa lilikuwa na shida.
likanisa lyali nende obutinyu.
Yesu ashauawa na Peter ambaye ameachwa kusimamia kanisa tena amekamatwa, na mmoja wao tayari ameuawa.
Yesu yerwe. Peter owuleshele uno okhwemela likanisa khandi atilwe, mulala wabo yerwe.
Hii ni kama familia ambayo baba amekufa na mama amebaki na watoto.
Ino ni kama ifamili ndala, papa afwile, mama atonyene nende abana.
Peter alikuwa kama mama, Yesu alikuwa kama baba.
Peter yali shingana mama, Yesu nawe shingana papa.
Yesu ameuawa, Peter anashikwa.
Yesu yerwe, Peter atilwa.
Hii ni kama familia ambayo baba ashakufa na mama pia anakufa, watoto wako na huzuni.
Ino ni kama uluya lulala, papa afwile, mama yesi afwa, Abana baberera.
Hebu nisiseme kukufa, baba amekufa, lakini mama ni mgonjwa, ugonjwa huo huo ambao imeua baba.
Ndilabola khufwa ta. Papa afwile, mama nobulwale, obulwale bulia bulia obwirire papa.
Watoto wanaanza kuhuzunika, wakijua kwamba kesho ama saa yoyote mama yetu atakufa vile baba alikufa.
Abana bachaka khuberera nibamanya mbu mukamba nomba efise fyosi mama atsa khufwa shinga papa yafwa.
Hatutakuwa na mahali pa kwenda, hatutakuwa na cha kufanya, tumebaki mayatima.
Shikhulaba nende abundu khutsia ta, shikhulaba nende shokhukhola ta, khulaba abalekhwa.
Basi kanisa lilibaki mayatima kwa sababu Yesu ameondolewa na Petro mwenye ameachwa, Petro mwenye amepewa mamlaka ambayo aliachiwa kanisa ameshikwa tena, na wanajua atauawa.
Likanisa litong'a lilekhwa khulwokhubera Kristo arusibwewo. Petro ulesherwe, Petro yeshirwe mamlaka, walesherwe likanisa, atilwe khandi nibamanyire atsia okhwirwa, bamanyire inyanga ino ni inyanga ya mwisho Petro mulamu alafwa.
Wanajua leo ndio siku ya mwisho Petro kuwa hai, atakufa. Na chenye wangefanya, maana hawana uwezo, waliitana pamoja, wakaambiana, wacha tuombe.
Nashinga bakholere babula bunyali ta, balangana alala nibabolana lekha khusaye.
Nataka nikushauri, wakati mambo ni magumu, daktari amesema haiwezekani, unabaki na silaha moja, kuomba.
Khubolere khulwokhuba kaba matinyu daktari ta olabula shindu shilala okhusaya.
Wakati kesi ni ngumu, hauoni wa kukusaidia, silaha ni moja,
Ikesi indinyu shulukhonya tawe.
Si chakula kinanileta, sio urafiki unanileta, sipatikani rahisi.
Sheshakhulya shimurere ta, shinobukhurere ta, sinyolekhana ta.
Ukipata shida na hakuna msaada, maombi inaweza.
Nonyola tabu msaada kumao
Ukipewa ripoti mbaya inavunja moyo. Maombi inaweza badilisha. Maombi ni silaha. Maombi yana nguvu. Maombi yana uwezo. Maombi yana nguvu. Omba! Hata kama nazimia, hata kama nalia, hata kama amenyang'anywa, hata kama amepigwa, hata kama amenyanyaswa, omba!
Amen. Ndio.
Maombi ni silaha.
Amen.
Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Kuna watu wakiwa na shida wanagomea Mungu, wanasema sintaenda kanisa, wanasema siingii ibada kwa sababu sina pesa.
Khuli nende abandu bali nende minyakhano betsa khu Nyasaye ta, babola shenzia ta, sindinjira mukanisa ta, khulwokhubera mbula mapesa.
Kanisa unasema tuko na target ya apostle,
Mukanisa khuli nende itarget ya mtume, shenzia ta.
siendi. Kanisa unasema unataka kuweka simiti na mimi sina, siendi.
Mukanisa babola benya khutsa khwikha inzu, nase mbula, senzia ta.
Jamani, ungekuja kuomba.
Bandu bakhetsile khusaya.
Yesu aliyebadilisha hali yangu akanitoa kwa uchokora, anaweza badilisha maisha yako. Yesu aliyefungua uchumi wako anaweza fungua uchumi wako. Yesu anayenivalisha anaweza kukuvisha wewe. Yesu anayenilisha anaweza kukulisha wewe. Yesu anayenipigania vita anaweza kukupigania wewe. Amen! Kanisa likaelewa kwamba ni maombi tu, na walikuwa naomba kwa kitu chenye wanajua kwamba hakiwezekani.
Likanisa lielewa wena masayo tsa, bali basaya khushindu bamanye shinyalikhana ta, bali basaya bamanye shinyalikhana ta.
Walikuwa naomba na wanajua haiwezekani. Kumbe maombi huvuta malaika.
Kana masayo kasanga malaika kana masayo.
Kumbe maombi huteremsha nguvu. Kumbe maombi hupasua miamba. Kumbe maombi hukausha bahari. Kumbe maombi huhamisha milima. Omba! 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 Omba!
Amen.
Amen.
Kanisa lilijua ni maombi tu ndio umebaki nayo.
Likanisa limanyile namasayo ta niko
Mayatima mumeachiwa maombi, wajane wangu mumeachiwa maombi, maskini wangu hapa maombi ndio yenu.
muleshere masayo, mulekhwa masayo.
Mnaopigwa vita, maombi ndio njia. Maombi hufungua, maombi huponya, maombi husaidia, maombi huinua mtu. Maombi huokoa. Omba mara nyingi, usikome.
Saya mara manji
Ukisikia wamekukataa, rudi ndani, enda uombe.
nokhuleshere
Ukiona wanakusengenya, kimbia uende uombe. Ukiona wanakuangalia vibaya, wewe enda uombe. Wakikutumia message mbaya, wewe enda uombe. Wakikufungia njia, wewe enda uombe. Wakitengwa, enda uombe. Wakifutwa kazi, wewe enda uombe. Mumias,
Yesu khwitsile
nimekuja na lengo.
shifune masayo ninjira kakhonyere
Maombi ni njia, yamenisaidia mimi shahidi. Maombi imeniweka hapa, maombi imenikutanisha na watu, maombi imenifungulia njia, maombi imenitetea, maombi imenilipia school fee, maombi imenijengea nyumba, maombi imenifanyia miujiza, maombi imeondoa magonjwa, maombi yameondoa huzuni, maombi yameondoa madeni.
masayo karurere ano, masayo kakhukani nabandu, masayo kafungule tsinjira, masayo kakhonyere, masayo masayo bulwale, masayo khumerera.
Kama unasikia umekwama, wewe omba.
Amewekwa kwa walinzi.
Yanarerwa mubasikari.
Amewekwa na maskari vikosi vinne.
Narerwa abasikari bane,
Na kila kikosi kiko na maskari wanne.
buli shikundi shili nende abasikari bane.
Na penye amefungiwa wameweka waskari wawili.
Niwabowerwe barera abasikari babili.
Usiku nimeota nikiua majambazi wa kiaskari.
Eshiloreka majambazi basikari.
Na leo nataka niwapige.
Nyanga
Hao ndio wananyonya damu yako. Hao ndio wanaharibu watoto wako. Hao ndio wanaleta vita. Hao ndio wanazuia Mungu. Amen.
Amen.
Yes.
Yes.
Petro mtu mmoja amewekewa walinzi 18.
Petro mundu mulala arerwa nende abandu 18 abasikari.
Ukiona hivyo ujue yeye ni mtu.
Nolola ndio nomanya uno mundu
Haezi lindwa na mtu mmoja.
shanyala khulindwa nende omundu mulala tawe.
Ukiona uko na kansa, mume amekufa, watoto hawana kazi, usione umeisha, ujue wewe ni mtu.
Noba nende kansa, musala afwire, abana babula shibarua, sholola ta, omanye
Wanajua vizuri kitu moja hakikuwezi, shida moja haikuwezi.
bamanye bulayi eshindu shikhunyala ta, shida khunyala ta, khulwokhubera
Ndio maana wanatuma nyingi wakifikiria zitakuweza.
bamanya khunyala.
Leo zipigwe. Ukiona ni nyingi, ukiona ni nyingi, ukiona zinakulemea, ujue wewe ni mtu.
Nola nesinji, nola nesinji, nola khulemere, omanye omundu bakhupimanga, bakhulema,
Wanakupima, wanaangalia. Wangetuma ulevi kwa mtoto mmoja, ungesema uko sawa, lakini wameharibu wote kwa sababu wanajua wewe ni mtu.
bakharera Yesu mwana mulala wabola bulayi, lakini khulwokhubera bamanyire uli omundu.
Petro aliyekuwa maskari 18, labda uko na shida 18, labda uko na vilio 18, labda uko na vifungo 18, labda uko na kilio 18.
Petro nareba abasikari 18.
Leo nasema hivi, zipigwe. You must be somebody.
Mpaka omundu, omundu
You must be somebody to be assigned 18 soldiers.
nende abasikari 18,
Kuwekewa walinzi 18.
okhurebwakho abasikari 18 mpaka omundu.
Lazima wewe ni mtu. Majambazi hatari wanawekewa maaskari wengi, lakini mwizi wa kuku wa mashambani mjinga anaachiwa askari mmoja, lakini ule wa kunyonga watu, ule mwenye nguvu anawekewanga maaskari wengi.
Ebijambazi hatari barebwakho abasikari abanji, lakini omwifi wa tsingokho mungo arebwa omusikari mulala, omundu abandu uli namani arebwa abasikari abanji.
Ukiona uko na shida nyingi, ujue unawatisha sana. Uko na neema sana, uko na upako sana. Amen.
Yes.
Mimi huwa napima imani yangu kutokana na shida zangu.
Apimanga obusubiri bwe khulondokhana nende shida tsitsie.
Mimi nikikula chapati nikunywe divai na sina shida,
Nalia chapati nanywakho idivai nauma shida, shali nende obusubiri ta.
sina imani. Imani yangu hupimwa
Yes.
Obusubiri bwe bupimwa
kwa kifo, kwa
Amen.
khulifwa,
magonjwa, kwa vita, kwa michafuko.
Yes. Amen.
Na baada ya siku, baada ya yote, bado nasimama.
inyanga.
Nahubiri, bado natangaza. Haleluya!
Amen.
Imani haipimwi kwa kuheshimiwa.
Obusubiri shibupimungwa khulwo khuribwa tawe,
Imani haipimwi kwa kula nyama.
obusubiri shibupimungwa khunyama tawe,
Imani haipimwi kwa kuchekewa na watu.
obusubiri shibupimungwa khulwo khutseshelwa na abandu tawe,
Imani inapimwa kwa kuchafuliwa jina.
obusubiri shibupimungwa khulwo khuchafubwa,
Imani inapimwa kwa watoto kufungwa kupata kazi.
abana okhubona khulwo khunyola ekasi,
Imani inapimwa kwa watoto kufungwa kuolewa. Kama kuna kitu kilikuja kukupima, kama kuna kitu kilikuja kukupima, ninafungua kila kitu.
nende shindu
Nashangaza sana. Achenyingia mpaka ukingia. Inachenyia mbaya. Inashangaza sana.
Inachenyinya.
Analala.
Akona.
Analala. Na anajua kesho anauawa.
Namanya shikamba atsia khwirwa.
Analala. Na anajua kesho anauawa.
Yarungwa.
Maskari wameshika bunduki.
Basikari batire ibunduki.
Amefungwa na pingu.
Aboyirwe.
Kesho anauawa.
Mukamba yerungwa.
Ili kufurahisha watu.
Okhufurahisha abandu.
Kuna watu wakiwatesa, wanawatesa, yaani mtu anakutesa ndio apate sifa.
Khuli abandu babatesa, Omundu akhutesa ili yetsomibwe.
Kweli.
Anaroga watoto wako ndio aogopewe yeye ni mchawi.
Aloka abana bao lwokhubera yaribwe nomulosi.
Anafunga mambo yako ndio ajulikane yeye ndio hodari.
Aboya makhuwa kao alole mbati yena anyala.
Wachawi wa Mayoni.
Abalosi ba Mayoni.
Wachawi wa Harambee. Nimewapima. Nimeweka kwa ratili. Nimeweka kwa kilo. Nimepata hawana nguvu. Wachawi wa huku waambiwe.
Abalosi beno babolwe.
Mene, mene, tekel, parsin.
Mene, mene, parsin.
Mene, mene, tekel, parsin. Waambiwe. Wamepimwa. Herode alishika Petro kwa sababu anataka kufurahisha Wayahudi.
Khulwokhubera yenya khufurahisha Abayahudi.
Kusangasia, no? Anataka kuwafurahisha.
Yenya khubasangasia.
Anataka watu wamsifu.
Yenya abandu
Kwa sababu alikuwa tayari ameua Filipo.
Yali yere Filipo.
Na sasa anataka auwe Peter.
Yenya yere Peter.
Nataka niambie watu hivi.
Abandu endi.
Wenye wanakutesa. Kama ulitesa mtoto wako wa kwanza, huyu mwingine, waachane na watoto wako. Wanajisifu. Wakiona kijana wako amesoma na hana kazi, wanacheka. Wanasema tulifanya kazi. Wakiona mtoto wako anaanguka kifafa, wanafurahi. Wanasema tuliweza. Leo kibao kigeuke. Wanacheka. Wanaanza kulia. Kibao kinageuka.
Petro ndiye aendelee kuwa na jina,
Nachira Petro Noba nende lira, Abe nende bunyali.
ndiye aendelee kuwa na mamlaka. Wameroga nyumba yako ndio waonyeshe wako na nguvu.
Baloka inzu, bali namani.
Na kama ungeamini tu leo, tungeaibisha wachawi.
Nosubira inyanga ino
Mara nyingi watu wanapata sifa
abandu banyolanga khwisifa
kwa sababu ya kututesa.
khutesa.
Watu wanapata sifa kwa sababu wamekuhangaisha.
Abandu banyolanga khulwa khwisifa khulwa bakhunyasia.
Hata wewe mwenye unanifuatilia online,
Kata ewe musimu
labda unaniangalia ukiwa mbali.
aundi nolale
Watu wanajisifu sababu walikuroga.
abandu bachingula khulwokhubera bakhuloka.
Amini tubomoe leo hiyo. Amini tubomoe leo. Amini tubomoe hiyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumewaka moto. Ninaitwa Zedi. Ninaitwa Zedi. Nimekuja sababu yako. Nimekuja sababu yako. Nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikufungue. Nimekuja nikuokoe. Nimekuja nikuinue. Nimekuja nikusaidie. Walichofanya ndio wapate sifa. Inaondolewa. Ile mitego yao, ile laana yao, ile mizimu yao, ile ulevi yao, ile masikini yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikuongelee. Nikuongelee. Nisikize nikuongelee. Leo hii. Leo hii. Leo hii. Mwenye amejisifu kwa sababu alimaliza pesa zako. Mwenye alijisifu kwa sababu amemaliza boma lako, anaenda kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nilikuwa nasema Petro alinishangaza kwa sababu alilala wakati alikuwa ako kwa hatari.
Mbola Petro yanjeniya sana khulwokhubera yakona muhatari.
Ananishangaza kwa sababu ako kwa hatari, lakini analala.
Yanjeniya sana mubutinyu nakona.
Kumbe kulala ni kitendo cha imani.
Bulala khulwo busubili.
Nitaihakikisha.
Enza khuhakikisha
Yesu alipokuwa kwa meli,
niyali muliaro, matsi ketsula muliaro,
maji ikajaa ndani, bahari ikachafuka. Bahari ikachafuka.
mwaro kuria, mwaro nikuchafuka,
Nyanza nini ikakuwa na mawimbi mengi.
India.
inyanza.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati mawimbi yalikuwa mazito,
Amarunda nikaba matinyu,
Yesu alilala.
Kristo nakona.
Wakatupa vitu nje.
Nibarusa efindu erwanyi, Yesu nakona.
Yesu amelala. Na Biblia inasema alilala.
Nakona.
Lakini maji ingia ndani.
Lakini amatsi kenjira muliaro.
Unaweza lalaje wakati bahari imechafuka?
Onyala okona orie khulo obwaro amarunda kachafuche?
Marunda. Amen. Nyanza imo marunda no. Lakini Yesu amelala.
Yesu akona.
Wewe mwenye uko na wasiwasi, wasiwasi haitakusaidia.
Eshilairai eshilairai shikhonya ta.
Kama Yesu alilala na kuko mawimbi,
Akona nali mumarunda.
kama Petro alilala na anajua anachinjwa kesho,
Petro nakona namanyire atsia khusinzwa mukamba.
wewe wacha Hivyo. Washaharibu hivyo. Puuza maneno yao. Lala kama Petro. Kula ushibe. Vaa mwanangu. Tembea kwa kiburi.
Yes.
Chenda neshileka.
Yes.
Petro. Petro.
Yes.
Petro alilala.
Yes.
Na najua vizuri anauawa kesho.
Namanya
Angekuwa ni wewe, ungeandika messages kwa watu, ungepiga simu.
naba newe wangaandikie tsimeseji kubandu, wakhupila esimu,
Nasikia hata usiku mkilala mnaweka mitungi kwa milango, ati mtu akisukuma usikie.
shilo nokona nokula khubola mulyango.
Mungefanya mambo. Petro analala na anajua kesho anachinjwa.
Petro akona namanya basinza, olile bakhusinza, oleshe khulila balakhusinza, olile bamala okhuloka,
Ulie watakuchinja, ukose kulia watakuchinja, ukule washaroga, ukatae kukula walisharoga.
oleshe khulila baloka tsa.
Naelewa, lakini ni nani namsumbua leo na neno? Niachie hapo, naona mshachoka. Mkichoka hivyo Saturday sikuji. Tamani nikuje Harambee Jumamosi. Bwana Yesu apewe sifa. It is what it is. Kanisa kariono. Kalicha mbo. Kalicha mbo. Kalicha mbo. Kalicha mbo. Nimbo kalicha. Ya, nimbota. Hata wape chakula bado wanakuchukia. Hata uwasalimie bado wanakusengenya. Wacha wasiwasi. Wacha kukonda. Wacha kuhangaika. Kaa ngumu. Kaa kama mwanaume. Kaza. Nimependa hiyo. Tinyatsa. Tinya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani bado tuko marafiki. Tinyatsa. Tunaangaliwa lakini wanatufuatilia. Wanaandika messages. Tinyatsa. Tinya. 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 Wacha kulialia. Wacha kuhuzunika. Wacha kujibembeleza. Wacha kutafuta tafuta. Tinya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Petro alipolala, na kumbe huko wanaomba.
Petro nakona khandi basayanga, abechesia basayanga, basaya inyanga ino
Wanafunzi wanaomba. Kumbe tukiomba leo, hata sasa hivi uko hapa, labda umeacha mtoto mlazimu kwa nyumba, umemfungia kwa room, hajanyoa makucha, hata hajakula, hata hujatoa kinyesi kwa nyumba yake.
mulala mungo ule munzu mulamba shalia
Sasa uko hapa kanisani na roho inasema mtoto wangu hata hajakula, ako huko.
omwana
Tutaomba hapa na malaika atashuka huko. Chairman anaenda wapi? Chairman mnafanya nini? Ugali ni mafi, mnashughulika ovyo sana mbele ya
obusuma namafwi mushughulikana
Wewe ulikuwa umekaa main church na Yasina ako Kakamega.
ewe wali wekhala main church, Yasina ali Kakamega musuku, khwasaya mukanisa.
Tuliomba kanisani na malaika akashuka kwa hospitali. Najua penye umetoka ni kugumu. Najua penye unatoka kuna shida. Najua kama ni kucheka kucheka kuruka ni hapa. Ukirudi kwako.
Mtu. Yes. Najua mtoto wako anataka aende shule. Yes. Mashemeji wamekataa. Yes. Kuna mtu malaika atavaa huyo. Yes. Malaika ni watumishi wanaotusaidia kazi.
Na balia bakhonyanga.
Na leo nimepewa malaika wengi. Na watuma wafike kila kitu. Tutaomba hapa. Watashuka huko. Nasema tutaomba hapa. Malaika watashuka hapa. Nasema tutaombea Mumias. Na malaika watashuka Nandi? Watashuka Kericho. Malaika watashuka Narok. Tutaombea hapa. Malaika watashuka huko. Nihubiri ama niachie hapa? Inakusaidia lakini. Maombi yana majibu. Hata ukirudi nyumbani wakuangalie vibaya. Maombi hapa inaua nyoka mahali. Ndio maana hawakusalimii. Ukitoka ibada wanakuangalia vibaya. Kwa sababu viganda vyabo vizile. Kama ni sawa unasema sawa sawa. Sibuka fyatishe. Akanyungu khatishe. Rufu na kila. Oh my God. Kuna kitu nasikia mtu anabarikiwa hapa. Sasa malaika alishuka huko. Akamchapa kofi. Akamwambia amka. Vaa viatu. Hiyo kuchapwa kofi ilikuwa ukombozi pasipo kelele.
Kuona neno vile uliokataa.
Unaelewa chenye naongea? Hii ningekuwa nahubiria kina Kombo ningewaambia ilikuwa silent deliverance.
Yes.
Ukombozi pasipo
Ya walimu angesema kwamba ukombozi bila
kelele. Hata wewe bila maspika leo,
Spika.
bila kuja kupigia ngoma kwako,
Kupa ngoma mmoja.
Bila kelele. Kama utaamini, sikia. Kwa boma la mama mwingine tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Felisa anasema hapana, endelea dada, I'm blessed.
Yes.
Emma anasema Tinya. Lucy Anyona anasema I miss church. Yes. Felisa ametutumia salamu. Tinya! Tinya! Hallelujah! Hallelujah! Natamani hao watu wasikie Kiluhya. Wewe shika ukihubiri.
Abandu bano barecheresia Oluluhya bane.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ni mwanaume unaweza shika na unahubiri.
Endisa omusatsa enyala okhutira nikhandi ndirwatsa. Amen. Amen.
Tupumzishe Peter.
Amen.
Tupumzishe Peter, si ndio?
Peter ulushekho mba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno ni hili.
Likhuwa ni lino.
Malaika alishuka.
Malaika nikekha.
Akakomboa Petro.
Nakombola Petro.
Akamtoa kwa vifungo.
Namurusia mumboye.
Maskari wamelala.
Abasikari bakona.
Hawakusikia.
Shibawulira ta.
Leo hii.
Nyanga ino.
Waliodhania utawaita wakusaidie.
Abali baparanga itso balanga bakhonye.
Watapata umesaidika bila wao.
Balanyola okhonyere bila we. Amen. Hallelujah.
Mumias.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Mwenye huwa anafikiria lazima umpigie simu ndio ujenge.
Olia uparanga omupire esimu khakhonye.
Mwenye anafikiria lazima akuje ndio upone.
Uparanga paka etse khone.
Mwenye anafikiria lazima aongee ndio usaidiwe.
Uparanga paka alomalome khokhonywe.
Atapata malaika wamekusaidia.
Alanyola malaika bafumbula omulyango. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaona Jordan wanaendelea kuangalia.
Ndio.
Naona Nora ndaye anasema amen, salamu kwa watu wa Mayoni. Naona Felista Sujenya anasema hapo ni kwetu.
Felista abola ano nengo.
Ya Felista ni kutoka huku Mayoni.
Felista arula Mayoni.
Sasa yako Saudia.
Ali Saudia.
Nasema malaika washuke huko.
Malaika beshe Saudia. Washushe Saudia.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema.
Indakano ibola.
Petro.
Petro.
Akiwa ako kwa jela.
Nali mujela.
Malaika alimshukia.
Malaika nibashuchira muye.
Akampiga kofi.
Namuchapa olukhofi.
Akamwambia amuka.
Namubola bukha.
Vaa viatu.
Fwala efilaro.
Tuende.
Khutsie.
Petro alifikiria anaota.
Petro apara aroranga.
Biblia inasema kwa Zaburi 126.
Indakano ibola mu Saburi 126.
Itakuwa kama ndoto.
Filaba shinga maroro.
Mungu akikomboa Sayuni.
Nyasaye nakonya Sayuni.
Hata wewe mwenye umekaa hapa.
Kata ewe wikhale ano.
Kupona kwako kutakaa kama ndoto.
Okhubona khwao khulaba shinga na maroro.
Amen.
Akaanza kuondoka.
Petro nachaka khurula.
Biblia inasema walipokuwa wanatembea,
Indakano ibola nibali bachenda.
mlango wa kwanza ilifunguka yenyewe.
Omuliango kwa mberi. Nikwikukha kwene.
Amen.
Wako na malaika.
Bali nende malaika.
Biblia inasema